Muuza ice cream yeye alikuwa anapita na baskeli yake. Yule wakati anachukua na ile gari, wakati anaenda ofisini kwake, wakati anachukuliwa yeye alitoa taarifa kwa yule kwamba jamani, kawaambieni ndugu zangu kwamba mimi nimechukuliwa na maaskari. Tulipita hospitali ya kwanza, nilipita Sinza, wakafuatilia maeneo ya mochwari, labda sehemu walipolazwa wagonjwa wa nani, labda kama kuna mgonjwa alitoka na kuingia ambaye anaitwa familia yake. Tupo tunapata shida, tunamtafuta mdogo wetu, ndugu yetu, hatumuoni.
Taarifa za kupotea kwa Bwana Daniel George Steven Mwela ambaye amepotea tarehe 29 mwezi wa 6 2023 huko Vikindu. Na hapa ninao ndugu zake ambao wamekuja kutoa taarifa hii ya ndugu yao kupotea Daniel ambaye ana umri wa miaka 44. Sasa nini chanzo cha Daniel kupotea na labda alikuwa na changamoto gani mpaka akapotea? Tutaambiwa hapa na ndugu zao. Mimi naitwa Zalia Mtabuyanjia na nyuma ya kamera yupo Motel na hii ni Global TV. Poleni sana kwa matatizo.
Asante sana. Mimi ni Steven George Avaloni, natokea maeneo ya Gongo la Mboto, Pugu. Nimekuja kutoa taarifa zangu za ndugu yangu ambaye anaitwa Daniel George Mwela. Ila baadaye akabadilisha dini akawa anaitwa Hamisi Amili Chabai katika mambo ya dini. Alipotea mwaka huu na 2023 mwezi wa 6 tarehe 29. Alitoka katika mazingira ambayo hayakueleweka. Alitoka nyumbani mida ya asubuhi saa 12, aliaga kwa mkewe kwamba anaenda barabarani kupeleka watoto. Lakini baada ya kwenda hakurudi tena. Taarifa za kutoweka kwake tulipewa na muuza ice cream, walisema kwamba yule kijana wakati anachukuliwa yeye alitoa taarifa kwa yule kwamba jamani, kawaambieni ndugu zangu kwamba mimi nimechukuliwa na maaskari. Tokea siku hiyo mpaka leo hatukumuona tena. Ana umri wa miaka 44, ni mzaliwa wa Tanga. Alizaliwa mwaka 1979. Ana watoto watano. Ana mke wa ndoa. Anaishi Chanungu Vikindu, na tulibahatika kukata RB katika kituo cha polisi cha Vikindu. Na baada ya kukata RB pia tulijitahidi kwenda katika kituo cha polisi makao makuu Central kwenda kutoa taarifa, lakini kule wakajitahidi kutoa taarifa kupitia sehemu mbalimbali, vituo mbalimbali, kama je, yupo katika vituo mbalimbali, ikaonekana kwamba hayupo. Mpaka sasa hivi tumeshikwa na wasiwasi, tukaamua kuja kutoa taarifa kwamba ni kwa nini toka kipindi hicho mpaka sasa hivi hapatikani.
Labda mlijaribu kwenda kwenye hospitali kuangalia kama labda alipata tatizo akaenda hospitali?
Tulipita hospitali ya kwanza, nilipita Sinza, wakafuatilia maeneo ya mochwari, labda sehemu walipolazwa wagonjwa wa nani, labda kama kuna mgonjwa alitoka na kuingia ambaye anaitwa Hamisi Amili Chabai. Maana baada ya jina Hamisi Amili Chabai, kwanza anza na jina la Daniel George Mwela, baadaye akabadilisha dini akaitwa Hamisi Amili Chabai. Kupita pale Sinza wakatusaidia kupita mpaka kwenye maeneo ya kompyuta kuulizia, lakini hakupatikana. Tukaja tukaenda tena Mwananyamala hospitali, wakapiga msaada mkubwa kumtafuta pale, lakini hakupatikana. Na kabla hapa tuenda Muhimbili hospitali mpaka saa 5 usiku, wakaangalia sehemu zote mpaka ICU, Moi, sehemu zilizoza wagonjwa, sehemu mbalimbali, lakini hakupatikana nako. Tukaja tukaenda Temeke hospitali nako hakupatikana. Tukamwambia hakuna mgonjwa namna hiyo wala hakuna mtu wa namna hiyo. Kwa baada hapo tukapiga makao makuu ya polisi kwenda kuwapa taarifa kwamba je, tunaweza tukachukua maamuzi gani? Akasema kama mnaweza kufuatilia katika vyombo vya habari au mitandao ya kijamii, basi mnaweza mkafuatilia. Unaona, ndio leo tukachukua maamuzi kwamba tuje tufuatilie, tutoe taarifa, labda kama yupo sehemu au vipi, basi familia yake tupo tunapata shida, tunamtafuta mdogo wetu, ndugu yetu, hatumuoni.
Sawa. Wewe ni kaka yake, ni nani yake?
Mimi ni kaka yake, ambapo mimi katika familia ni mzaliwa wa pili. Tuko 7 katika familia. Shughuli zangu ni mambo ya ufundi ujenzi.
Sawa. Na wewe unaweza kujitambulisha?
Mimi naitwa Francis Steven, natokea Kinondoni Mwanamboka. Ni mdogo wake. Hamisi ni mtoto wa shangazi yangu.
Na maana mimi ni mdogo kwake, mdogo wake.
Sawa. Yeye Hamisi alikuwa anajishughulisha na nini?
Hamisi yeye alikuwa ni hivyo kama sema, alikuwa ni fundi rangi, na pia kwa kule alikuwa na library yake, na hapo alikuwa anatengeneza simu, na maana ni fundi simu.
We mara ya mwisho kuwasiliana naye ilikuwa ni lini?
Mwisho tuwasiliana ni muda sana, ni muda sana. Ni muda sana kabla hajapotea, ilikuwa ni muda sana.
Na taarifa zilikufikiaje?
Taarifa tulipigiwa simu tukiwa nyumbani Kinondoni na mablaza kwamba kaka yenu bwana kapotea, na jinsi alivyopotea hatujui nani aliyomchukua. Ila kwa mara ya kwanza walihisi labda yupo kwenye vyombo vya usalama, kwa sababu hii dunia kuna mambo mengi. Kwa kasi kuna labda kuna tatizo yote lilitokea au jambo yote lilitokea la tofauti ambalo lilimfanya aende kule kwa vyombo vya usalama. Lakini kwa kuja kufuatilia, kuja kuangalia, haikuwa hivyo. Kutafuta mahospitalini, kwenye huko polisi, kuangalia mamonchwari, hakupata msaada wote. Ndio mpaka tumefika hapa, nyie mtusaidie zaidi.
Alikuwa hana ugomvi na mtu, labda ana wake wangapi?
Hamisi ana mke mmoja wa ndoa.
Alikuwa hana ugomvi na mtu?
Kuhusu swala la ugomvi na mtu, kiukweli mimi ninavyojua ana ugomvi na mtu, kwa sababu ni mtu alikuwa anajishughulisha na maisha yake mwenyewe binafsi na familia yake.
Mlijaribu kwenda anapofanyia kazi labda kuulizia kama kuna changamoto yoyote?
Tumekwenda anapofanyia kazi, hakuna changamoto yoyote. Labda hatujui labda undani, lakini tumeulizia, tumetafuta. Hata mimi mwenyewe kuna kipindi huwa naendaga kule labda kama kushinda, kama ndugu yangu kwenda kushinda na kuongea na kushauriana mambo ya kifamilia, lakini changamoto hakuna. Zaidi hata marafiki tujaribu kuja kuangalia kama kuna nini, hakuna changamoto yoyote. Ni kwamba tu yani mitihani tu, mitihani.
Huyo muuza ice cream aliona hiyo gari ni ya polisi kabisa au ni gari tu ya kawaida?
Muuza ice cream yeye alikuwa anapita na baskeli yake. Yule wakati anachukua na ile gari, wakati anaenda ofisini kwake, akatoa taarifa kwamba jamani, mimi nakamatwa na mapolisi, kwa naomba mkawape taarifa ndugu zangu.
Hakusema anakamatwa kwa sababu gani?
Hakusema kama kwa sababu ajui, ni kwamba yani tukio limetokea, yeye hajui.
Amekamatwa barabarani, sio ofisini kwake.
Amekamatiwa ofisini kwake, yani kaenda kuchukua ofisini kwake, ni kama yani kitu kimetegwa, ameenda kuchukua ofisini kwake akaondoka. Ila sisi hatujui kwa sababu sisi wenyewe tumepigiwa simu. Aliotoa taarifa ni mtu wa ice cream.
Kwa nini hukupata taarifa ofisini kwake mpaka ukapate taarifa kwa muuza ice cream? Kwa nini mwajiri wake asiseme kwamba hapa alikuja polisi akakamatwa Hamisi labda kwa kosa gani? Kwa sababu tunafahamu polisi anapokuwa anakuja kumkamata mtu lazima amwambie changamoto ni gani mpaka anamkamata.
Sawa. Sisi baada ya kukamatwa yule afisa, ofisi yake ni loko. Ni mtu kajenga tu kibanda cha bati pale, anachola na kutengeneza simu, ni loko. So kwamba yani na hata kama ukisema kwamba labda utembelee, utaona kwamba ni sehemu loko. Umeona? Alafu kitu kingine, hana bosi. Yaani yeye ndo bosi, yeye ndo kila kitu. Yaani kama mtu kajiajiri mwenyewe. Umeona? Na kitu kingine, baada ya hapo tukashukia masuala ya polisi ili kupata uhakika kwanza, je, yuko polisi au yuko wapi? Lakini katika kutafuta kama yuko polisi yuko wapi, tumefeli. Na baada ya kufeli tukaenda mpaka makao makuu ya polisi, tukaenda mpaka Oysterbay, hayupo. Tukaenda mpaka sijui wapi, hayupo. Tukaenda mpaka makao makuu, hayupo. Makao makuu ndo akatugea msaada wa kupiga simu kituo baada ya kituo, lakini hakuna kitu.
Mtazamaji wa Global TV, tumewasikia ndugu wa Daniel George Steven. Hili ni jina lake ambalo alipewa na wazazi wake wakati anazaliwa, lakini baada ya kufunga harusi alibadilisha jina na kuitwa Hamisi Amili Chabai. Ili jina la Amili Chabai ni la nani?
Amili Chabai ni jina la baba yetu mdogo. Yaani wakati ametoka hapa Dar es Salaam akaenda Tanga kwa ajili ya maisha, kutafuta maisha. Kule akabadili jina lake afu akatumia jina la baba mdogo. Kwa hiyo Amili Chabai jina la baba yetu mdogo ambaye kamuoa mama yetu mdogo sisi. Kwa akaona amgeuze yule kama yani jina lake liende kidini moja kwa moja kule, kwa sababu yule baba mdogo ni mtu wa dini.
Wazazi wenu wapo?
Wazazi wamefariki. Mama kafariki mwaka 87, baba 2010.
Na labda mmejaribu kumwangalia kwa ndugu zenu wa karibu?
Hayupo. Kwa jinsi mimi ninavyoona nani maisha yake mimi najua vizuri, hayupo, hayupo.
Alikuwa hana ugomvi na mke wake.
Mambo ya familia kusema kweli kiundani huwezi ukayajua. Labda kuna kitu kiundani, maana sasa hivi unaweza kukuta mtu labda kuna mambo ya mali, kuna mambo ya nini, unakuta mtu akatokea. Au ulimwengu sasa hivi umebadilika. Huwezi ukajua vitu vingine kama hivyo. Ni maisha ya mtu, siri yake ndani na mkewe. Sasa huwezi ukajua kuna nini ndani.
Sawa. Kama tulivyowasikia ndugu wa Daniel George Steven Mwela, ili ni jina ambalo alipewa na wazazi wakati anazaliwa, lakini baada ya kufunga harusi akawa amebadilisha dini, jina lake anaitwa Hamisi Amili Chabai. Ana umri wa miaka 44, ni mng'avu hivi na bado ni kijana ambaye amepotea. Ni baba wa watoto watano na mke mmoja ambaye amepotea tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2023, siku ya sikukuu ya Idi. Ndiyo siku ambayo Idi kubwa, ndio siku ambayo Hamisi alipotea. Mpaka leo hii familia imehangaika kumtafuta mahospitali pamoja na vituo vya polisi kuweza kufahamu nini kinaendelea, lakini mpaka sasa hivi hawafahamu Hamisi yuko wapi. Kwa hiyo kama utakuwa umeangalia interview hii ukaona picha za Hamisi, labda una chochote unafahamu, labda uliwahi kumuona, labda kuna sehemu anaishi umemuona, unaweza ukatafuta familia kwa namba
0757 96 5151 au 0655 59 66 44. Naitwa Steven George Avaloni.
Sawa. Na kama utamtafuta kwenye namba hizo hujampata, basi karipoti kituo chochote cha polisi ambacho kipo karibu na wewe uweze kutoa taarifa za Hamisi Amili Chabai. Lakini kesho kwenye Global TV tutakuwa na mke wake hapa, atatuambia ilikuwaje hiyo siku mpaka akapata taarifa ya Hamisi kupotea. Endelea kufuatilia sakata hili, endelea kufuatilia tukio hili kupitia Global TV. Tutawaletea habari zote na mwendelezo wote wa Hamisi kupotea. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njamba, inapatikana Instagram kwa Zali Mapito, na nyuma ya kamera yupo Motel ambaye Instagram anapatikana kwa jina la Official Motel, na hii ni Global TV. Endelea kufuatilia vipindi bora kabisa kutoka hapa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.